Inshallah. Naomba nitoe ikramu nyingine lakini imekaa kibiashara. Mimi ndugu yenu nimegundua miti kama saba. Nimegundua miti saba. Hii miti saba kwa msaada wa Allah ina msaada na jamii. Mtu akiwa anaugua maradhi hayo, hebu mlete kwangu apate hiyo miti saba. Mti wa mwanzo ni mti ambao umechanganywa vitu kama vinne au vitano, ambao unatibu maradhi ya figo kabisa. Hata kama mtu amefanyiwa dialysis anatolewa kwa siku chupa 10. Wapo watu waliokuwa wanatolewa chupa 10, hii ikawasaidia, na mafuta yake ambayo mtu anatolesha sumu. Hii ni mti wa kwanza, dawa ya figo pamoja na maini. Mtu alovimba tumbo, macho ya njano, miguu imejaa, hebu niletee huyo mtu kwa uwezo wa Allah. Mungu akikufungulia si pesa tu, hata akikupa njia za kuifikia jamii na kuiopoa, hilo jambo kubwa sana hili. Fa amma man a'ta wattaqa wasaddaqa bilhusna fasanuyassiruhu. Yani mambo ya dini kwako yatakuwa mepesi, unapata njia za kuikaribia jamii. Ukitoa wakati, mali na nafsi, firighil wakti, kwa ajili ya Mungu, basi Mwenyezi Mungu atakupa miongoni mwa vitu atakavyokupa, mambo ya dini kwako yatakuwa mepesi. Sasa mimi mtu kama ilikuwa ni sababu ya kupona figo na matatizo yake kwa kumpa hii dawa, hata angenipa pesa kiasi gani, ufikiri ataacha kunishukuru? Ataacha kuniombea dua? Asiwe Muislamu ataniombea dua. Naye mzee ashaletea watu karibia 200, si Muislamu kabisa, na alikuwa akitumia vitu vikali. Hivi vitu vikali vinaondosha watu sana. Basi nimempa hii chupa moja, alhamdulillah, mzima wa afya mpaka sasa hivi. Dawa ya kwanza. Dawa ya pili haijaletwa, maradhi ya kisasa, kumtilia mtu nguvu na kuongeza power ya CD4 kupanda. Mmea wake ni mmoja au ni miwili. Mmoja unaochanganywa na jani la mgomba, chupa yake mfano wake, hebu kailete majumua la mradhi, tutaionyesha kwa mfano mwishoni. Wacha iletwe, utaoneshwa. Mmea mwingine, matatizo ya moyo wa aina yoyote, presha imepanda, moyo umejaa na mafuta, moyo umetanuka, hii dawa ni kiboko mno. Huu nao ni mmea wenye miti sita. Kwa hiyo wale watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la moyo, moyo ni ugonjwa mbaya, na moyo unashika vijana, watoto wadogo, hawajaoa, hawajaolewa. Kwa hiyo pia mtu akiwa na ishu hiyo, mleteni. Dawa zetu za kiasilia zipo. Ardhi ina baraka, na zote hizi ni ardhini. Yaani usisikie madini kwamba ni tanzanite peke yake na almasi, hata mimea hii ni madini hii. Ishu ni kujua tu ule mmea formula yake. Lakini kuna mimea leo kama Mungu atakuafikisha utakuwa tajiri, maana utagombaniwa duniani. Kwa sababu sasa hivi watu tunaishi kwa maradhi mengi. Mmea mwingine, haya maradhi yanatajwa hivi lakini mabaya kwa sababu yanaleta maradhi mengi. Madonda ya tumbo, ulcers. Vidonda vya tumbo ni mtu ambaye anaweza akamka tumbo likavimba sana, hajisikii kutoa hewa yoyote, si kucheua, lakini limekaza mpaka figo zinauma. Hata atumie njia gani halishuki, mpaka mtu huwekewa kioo. Kuna baadhi ya watu usiku analia, tumbo limejaa, tumbo linapasuka, anawekewa kioo lishuke, lakini hawajui sababu nini. Wanajua ugonjwa mkali ni ulcers. Sasa wewe ukiwa na ulcers alafu ukala chakula cheupe kama wali au ukala chipsi au ukala kitu chenye siki, yani vitu yani ulali ndo inaanza gesi inajaa na haina pa kutokea, waweza ukaondoka kwa dakika. Yani madonda ya tumbo yasikie hivi hivi, yana mambo mengi, mpaka mgoro, mpaka bawasiri. Watu wengi maskini hawana heshima. Wanawake ukiwakashifu hufurahii, yamejaa mabawasiri sababu ya hizo ulcers. Tunadhalilika ni hivyo, Mungu katupa nguo tu, lakini watu wagonjwa. Kwa hiyo pia mtu ambaye ana madonda ya tumbo sugu, alhamdulillah, hii hapa tunasema kama walimu wa dini tunasema sehemu ya dini hii nayo. Maana kuna vitu unaongea utafuta riziki, lakini pesa zina mwisho wake. Kuna pahala tusaidiane.
Mimi ningekuwa na jeuri, ningewapa watu bure tu, ningewapa watu bure kabisa, lakini sema tu ile jeuri sina. Lakini nilimuomba Mungu katika dua, inshallah atazikubali, unipe uwezo ije kufikia baadaye, yani mimi nitengeneze dawa afu niwape watu wanywe bure tu, wanywe bure tu, nigharimikie kopo peke yangu, stika peke yangu, posta peke yangu, niingie polini na magari yangu, nisombe maviroba, wanaofanya kazi niwalipe na watu waje kutumia hizi dawa. Namwomba Mungu aniafikishe katika hilo. Dawa nyingine ambayo ni hii nimeiagiza, ule mmea nilokutajieni ni huu hapa. Yani mtu mwenye mashaka, hata mwenye damu chafu, mapele, allergy, hayo maukimwi hayo, CD4 zimeshuka, yuko hoi taabani. Hii chupa moja tu hii. Chupa moja hii, habari zake nzito. Dawa ya mwisho, na nitawaomba inshallah ndugu zetu siku moja waende na mimi porini. Dawa ya mwisho inapatikana chini ya ardhi kama madini. Hivi utafikiri viazi vitamu kwa sababu vimemenywa. Hivi si viazi ndugu zanguni. Hivi si viazi, hii ni mizizi. Huu mti huu, yani mtu unatoa sumu ya nyoka. Mtu along'atwa na nyoka sasa hivi, akila unthi risaha, yani sumu zote dakika zinaisha. Yani mti wenyewe, yani baridi, hauna uchungu, hauna testi yoyote. Waweza ukadharau ukasema si dawa. Huu mti huu. Nikwambieni siri. Nikwambieni siri. Mniombee Mungu. Nimepata formula nyingi za dawa za sukari na mimi ninayo. Sawa. Huyu alonipa hii Muislamu mwenzetu, lakini hajanipa bure. Aliniambia, shekhe, nipatie milioni 2 nitakuonesha dawa. Sawa. Yani safari hii ujuzi wa dawa ya diabetes ya sukari kuingia chuoni kwake milioni 2. Yuko mzee mmoja, kuna dawa moja watu tunahangaika. Na wengine tukifanya khidma hii, hata ukipata kijipikipiki wanaona kama unaihujumu dini, wakati watu wapo kazini. Yuko mzee mmoja, kuna dawa moja tu, yani ili anioneshe niko Pugu na leo ni Ijumaa, aliniambia, shekhe, unafundisha Waislamu, unafundisha Wakristo, unafundisha nani? Hakuna ujuzi wa bure. Hakuna ujuzi wa bure. Mimi hiyo dawa nitakusomesha. We kama utatoa bure, shauri yako. Lakini kwanza nataka uniletee bati, nafikiri kama 80 hivi. Nimetejiwa vitu kibao milioni kadhaa hivi. Eti hiyo dawa ni ngamia, nataka niingize kwa media na watu waone, iwe sada. Ambia, pamoja na yote njoo upate hii elimu. Ikabidi nitekeleze sharti bwana, nikaisoma ile dawa na akanihurumia kidogo. Alipoona baadhi ya posters ambia, lakini wewe mbona waharibu dawa waachia? Hata alonielekeza hii akanambia, lakini shekhe uwe na siri bwana. Umeelewa sawa sawa. Sasa simsemei vibaya. Simsemei vibaya kwa sababu bado kwanza hajanipeleka, asije akaacha kunipeleka kabisa hiyo sehemu. Ila mimi sikuangalia alichokihitaji. Nimetizama msaada. Kuna mzee mmoja nilimfanyia matibabu ya figo. Huyu mzee kapona kabisa, huyo nilomsema. Ana sukari. Na mimi ninayo dawa ya sukari inateremsha vizuri. Lakini ni ile ambayo haina sharti, haina kwamba mtu sijui akiwa na hiki asiitumie. Maana kuna dawa zina changamoto. Kuna dawa nilitaja wiki iliyopita inaitwa Amla. Inakupa faida. Ingia Google, andika Amla. Hii Amla inaitwa nini? Aliamza. Ile Aliamza, yani mtu yoyote mwenye korona haitibu siku tatu, siku mbili kwishilia mbali. Hilo la kwanza. Mtu yoyote mwenye kensa yoyote mara moja. Lakini changamoto yake, mtu mwenye vidonda vya tumbo vinaamka, ndo changamoto yake. Lakini sasa dawa hii haina changamoto. Mzee wetu yule nilimpa, nilivyompa akasema, shekhe, kama hujalipa lipa. Wacha nikuoneshe kitu kimoja. Shekhe, samahani mwanachuoni wangu nakusumbua, nipe. Mzee alivyokuja, nipe hii brenda, nipe hiyo brenda. Alivyokuja mzee wangu huyu, maana ile dawa nilivyopewa, nikamwambia nimeletewa mizizi mingine, maana ile dawa itakiwa isagwe. Nikamwambia brenda yangu imeungua. Umenisikia? Yule mzee akanambia shekhe nakuja. Alivyokuja, umeona hii?
Akaletea boksi la Brenda, amenunua 400,000 kasoro 20,000. Hizi hapa. Huyu mzee si Muislamu, kaletea hii Brenda. Yani mimi namwambia bwana mmoja, ambia bwana Brenda hiyo tunaambiwa ulete shilingi 35,000. Nikamwambia mwambie si mashehe bwana, 25,000 atufanyie bwana, ikasukwe upya, maana Brenda yetu ilikuwa kama ya 400,000. Yule mzee naona kesho kaja na boksi ya Brenda. Si Muislamu. Si Muislamu kabisa. Alivyokuja na boksi ya Brenda, ambia shekhe, kwanza hiyo dawa ukainunue haraka, kwa sababu mimi sukari imefika 5, ilikuwa kubwa haijai kushuka. Hii dawa kaichukue. Lakini la pili, we si mtu wa kukosa Brenda, ulivyonitibu. Nikiwa na uwezo hata wa gari nitakuletea. Ameniletea hii hapa. Ameniletea hata Sheikh Omar ni shahidi. Kuna mtu tukafuatilia dua zetu, kakaa hapo, tumekaa na Sheikh Omar. Sheikh Omar anashangaa, Sheikh Omar Almasi. Yule mtu kaja kunipa mimi hela. Si ya nini, ya asante tu. Sasa Sheikh Omar wengi yao, hasa hao wanaopona hawana idadi. Alafu maradhi asianze mbali, humu humu tulozungukana hapa. Yaani wewe njoo uchukue dawa afu utaniambia. Katika ukoo wetu nasema jambo hili japokuwa si zuri. Hapa niko na anko wangu wawili watatu nao hapa. Tulikuwa tuna ndugu yetu katika ukoo wetu. Nisikilizeni vizuri. Huyu ni mjomba wangu, yule mjomba wangu alikuwa amelazwa Mwananyamala hospitali ya kiserikali. Inafanya vizuri. Tunamchangishia katika ukoo kwa sababu anatapika damu, anaharisha damu. Ni ndugu yetu sisi. Umeelewa sawa? Anaumwa kweli kweli, anaumwa sana. Mimi nikaelezwa zile habari. Mimi sikuelezwa kwamba shekhe dawa. Wanasemaga nabii hakubaliki kwanza kwao mapema, sio? Sikuelezwa dawa. Maana si kwamba wamedharau, lakini hii issue itawezekana hii? Maana mtu kashakuwa ACU yuko hoi taabani. Nikaambiwa hivi, mjomba na wewe mchango wako ili ndugu yetu afanyiwe cha kufanyiwa na madaktari na hivi, na ashafanyiwa sana lakini hajapata nafuu. Mimi nikasema mimi mchango nitatoa, lakini mbona hiyo issue mimi naiweza, si madonda ya tumbo tu, mbona mimi hizo dawa ninazo. Dawa hii hapa moja tu nilimpa, hii hapa, hii hapa. Nikamwambia mpelekeni hii dawa, mpeni, mpelekeni hii dawa, mpeni. Alipopelekewa hii dawa, kilichofuatia ni shukurani, kashato kwa hospitalini mpaka leo anafanya kazi zake mzima. Na wakati watu walikuwa wanasikilizia saa 2, saa 3, saa 5, saa ngapi. Ukimhuisha mtu mmoja fakaannama ahya nasa jamia, sasa umefufua dunia nzima. Sasa yule peke yake anantosha mimi kunipa ugali kwa zile fadhila zake, kwa sababu hajafariki familia yake, familia yake inaendelea kupata fadhila zake. Kwa hiyo pia hii ni ibada kubwa. Kwa hiyo nataka kusema tu jamani, japo mnatupa pesa, njooni mpate dawa pia za kweli, mpate uzima wenu. Sasa pia msituwataki, mtuombee dua Mungu atuongezee umri. Yuko ndugu yangu mdogo wangu aitwa Saleh Muhyiddin, siku moja anakuja kunaambia, ala Sheikh, hivi unaangalia kwa comment? Nikamwambia kuna nini? Ah, Sheikh unakula dua mashallah. Nikamwambia dua lazima nipigwe. Yaani mimi hata nisipojiombea nitaombewa tu. Huyo Sheikh Saim Gwao mwenyewe ananiombea dua. Kwani haniombei dua? Ananiombea. Yaani muulize Sheikh Omar na Sheikh Saim Gwao, nani atamani nife sasa hivi? Sasa Mungu mweke mweke. Au naongopa jamani? Bwana. Lazima kula dua.
Ingekuwa tuna rufaa pia tungesema.
Ewa, Sheikh Katani huyo hapo. Sheikh Katani ananiombea dua kweli kweli. Khairun nas anfauhum linnas. Mbora wa watu ni yule anayewafaa watu. Namuomba Mungu anijalie nitumike katika tiba, katika uhai, katika mambo mengi kabisa. Cha kwangu ni hiki, na mwingine ana uwezo wa kuonesha chake. Hatujapinga cha wengine, maana wengine sasa unaona bwana majambo yake yote nilichokiweza mimi ni hichi. Nilimsikia Sheikh Nurdin Kishki. Unajua mtu yote anayefanya kheri mazongi anapata. Sasa dawa zake zinapingwa pingwa na anaongea vizuri. Alisema neno moja nilijifunza kutoka kwake. Alisema alhamdulillah, kama tunasema sawa au hatusemi sawa, au tunafanya mashindano ya Qur'ani kama ya kwetu sisi, basi tulichokiweza sisi ni hichi, na nyinyi onesheni mnachokiweza.
Si lazima upinge changu, fanya na wewe cha kwako. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal, alhamdulillahi rabbil alamin. Namba zetu zinapita. Sijamaliza bwana. Kwa hiyo bwana, hii ni dawa ya sukari itakuwa inapatikana popote pale ulipo. Inshallah itakuwa mfumo katika stika hii hapa. Manake nasema hivi, mtu anapiga screenshot asema naomba dawa hiyo, basi yenyewe inaitwa Shajaratan Yaqatini. Na hii ya maradhi haya ya kisasa haya sielezei mkaniandama sasa hivi, lakini mtu aliumia hebu aje apate ikopo. Inaitwa Majmua al-Amradh, na hii ya madonda ya tumbo inaitwa Amradhu Batnia, na hii ya moyo inaitwa Qalbun Maridh, na hii ya kidney na maini inaitwa Al-Kidney, na mafuta yake ya kuondosha sumu inaitwa Azaiti Mujarrabu. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri, na hatuna dawa hizi, tunazo zingine, lakini na huduma ya dua pia tunafanya maombi mbalimbali. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wa ilahuna yakfi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ile ya sukari hamna bado.
Inagombaniwa shekhe, imeisha, imebakia hii mizizi, takiwa ipikwe sasa hivi. Hatuko mbali, tunaye mzee Abubakari hapa, naye kashatumia lita moja imeshuka.
Saimu anapenda ile alitoa kibubu kile akaipiga ikashuka sana.
Yule mzee Abubakari kaondoka juzi, yuko hatari kweli kweli.
Sikaipeleka wapi kibubu?
Sukari. Aha.
Uko juu chini tena.
Shusha zaidi.
Fatwa zinasema tule tuswali. Fatwa zinasema tule tuswali. Tuleni tuswali inshallah.
Ushasema tukale tuswali.